E bwana, leo nimekuja tena. Leo nimerudi na kitu kingine kipya kabisa, ndugu watazamaji. Unajua nini? Yaani kuna wakati, yaani mtu ukipendwa unaweza ukaona watu wengine ni ng'ombe au mbuzi au kondoo. Yes, nimekuelewa. Tunamwongelea Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Unajua we Rayvanny bwana, wakati unapendana na Paula ulituchukulia sisi wenzako kama ng'ombe.
Punguza kelele.
Usinifokee. Hizi sio kelele, nina lengo la kukusaidia. Mimi sikupigii kelele wewe.
Anisamehe.
Unaniomba msamaha mimi hivyo? Omba msamaha vizuri, la sivyo naacha hii kazi.
Anisamehe.
Ehe, hebu tuende moja kwa moja sasa. Wewe Rayvanny, wakati unaanza kumpenda Paula ulimuonaje?
Sura kama malaika,
Hamna sifa nyingine ambayo ilikufanya
umbo kifusi, nyuma kishindoni.
Eh? Basi mkajikuta kama vile miamba fulani yani.
Hata kama nina shida na saa.
Okay. Sasa unajua ninyi kuna kitu mlituboa. Wakati mmependana mkawa mnaposti picha kama hizi. Hamkuishia hapo. Basi mkajiona mnapendana sana kwamba sisi wengine hatuwezi tukapata. Mkaposti picha nyingine mko bichi. Hatukupenda hicho kitu. Tulichokiamua sisi tulimfata Harmonize. Harmonize nakumbuka nilimuuliza swali. Hivi hiki kitu ambacho Rayvanny na Paula wanakifanya unakichukuliaje?
Inapoa kudadadeki.
Sasa mimi nikamshauri Harmonize, hivi kwa nini tusiwaroge? Tuwaroge hawa. Sisi tukawaroga pale na mlirogeka. Rayvanny, baada ya sisi kuwa tumewaroga, baadaye ulianza kumuona vipi Paula?
Vijimeno kama jini.
Safi sana. Na sisi wenyewe tulikuwa tumeroga hivyo hivyo. Kwa hiyo uchawi ulikubali. Sasa hapa leo mimi nina uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo ukinisikiliza vizuri, mimi nataka nikusaidie, sawa? Ili umpate tena Paula. Ehe. Labda kabla sijakusaidia, Diamond, wewe unashauri nini kuhusiana na hili swala la Rayvanny, eh? Akiwa kama mdogo wetu.
Unamtaka.
Yaani mimi nimtake yule bibi kizee Paula?
Unanipenda.
Hata hivyo nimekosa mtu wa kumuuliza, maana we mwenyewe ndo wale wale. Tena ukae kimya, nitakuharibu sasa hivi. Okay, Rayvanny, tuendelee. Ehe, wewe kama wewe Rayvanny unataka mimi nikusaidie nini? Kwa sababu mimi ndo mtu pekee ninayeweza kukusaidia wewe.
Nimeachwa staki tena maswali.
Wewe umerogwa. Umerogwa.